Moyo wa Kanisa, mwongozo wa kujifunza Biblia.
Tunakaribisha kwenye robo ya pili mwaka 2024 na somo linalosema Le Grand Conflit.
Pambano Kuu.
Karibuni kwenye juma ya 8, la lumière du sanctuaire.
Mwanga kutoka patakatifu.
Verset à mémoriser, Hébreux 8, 1 et 2. Le point capital de ce qui vient d'être dit, c'est que nous avons un tel souverain sacrificateur qui s'est assis à la droite du trône de la majesté divine dans les cieux, comme ministre du sanctuaire et du véritable tabernacle, qui a été dressé par le Seigneur et non par un homme.
Fungu la kukariri Waebrania 8 shairi la kwanza na la pili. Tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mtumishi wa patakatifu na wa maskani ya kweli, aliyeisimamisha Bwana wala si mwanadamu. Sasa swali, comment, changamoto, unaweza kufanyaje?
Swali, comment, changamoto yoyote usikose kutuandikia hapa kwenye WhatsApp ama hapa kwenye comment. Usikose kusubscribe, kulike na kushare kwa watu wengine. Karibuni.
Habari zako mpendo, mahali ulipo, na imani uko sawa sawa sawa, na sisi tuko sawa kwa neema Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo basi, nayo furaha ya kukaribisha mara tena kwenye majifunzo ya leo. Tunakuwa kwenye somo linalozungumzia dans le lieu très saint, katika patakatifu pa patakatifu ama patakatifu mno. Na leo tunakuwa kwenye mambo ya Walawi 16 11, 19 hadi 34 na Walawi 13 16 hadi 32, Waebrania 9 13 hadi 28. Tukijiuliza swali inayosema pourquoi le jour des expiations était-il si important dans l'ancien Israël? Kwa nini siku ya upatanisho ama hiyo grand jour ilikuwa ni siku ya muhimu sana katika Israeli? Basi mpendwa, tukaribishe Roho Mtakatifu kiongozi, amini atuongoze katika usomi wa leo.
Nimtolee moyo yeye, nije kwako leo.
Okay, mpendwa, baada ya kusoma shairi hizi zote utaelewa ya kwamba wakuhani walikuwa wakifanya huduma kila siku ya Bwana, kila siku kunapokucha wanafanya huduma kwa ajili ya wana wa Mungu siku baada ya siku. Lakini kwa mwaka kulikuwa siku moja ambayo ilikuwa ikiitwa Yom Kippur ama siku kuu ama siku ya upatanisho ambayo ilibidi kutakaswa kwa patakatifu. Ingawa Waisraeli walikuwa wamesamehewa kwa kutoa dhabihu zao za kila siku, hatia yao ilihamishwa kwenye patakatifu, na kwa hiyo basi utakaso wake ulikuwa muhimu. Hii ilitokea siku ya upatanisho ambayo inajulikana kuwa Yom Kippur ama Le Grand Jour, inayojulikana hata leo katikati ya Waebrania kama siku ya hukumu, kwa sababu siku hiyo ilibidi kutokue mambo fulani fulani. Unaposoma kwenye Walawi 13:17 itaona kwamba kila mmoja alilazimika kutesa nafsi yake. Hiyo siku ikija, kila mtu alijiuliza mwenyewe, akajioji, akajuta kwa ajili ya mabaya yake, kwa sababu siku kuu inafika, na kila mtu aliungama vizuri. Hakuna shughuli za kidunia zilizofanywa kwa tarehe hiyo. Ukisoma kwenye Walawi 13:28, hakuna kazi nyingine ambayo, jambo lingine ambalo lilifanyika isipokuwa tu kila mtu kufikiria kwa maisha yake, kwa sababu kuhani mkuu aliingia mbele za Mungu kwenye Walawi 16 12 hadi 13. Huyo kuhani mkuu alipoingia mbele za Mungu, watu wote walikuwa wakibaki nje kwa ajili ya kujiombea, kwa ajili ya kujitakasa, wahakikisha kwamba kuhani mkuu anapoomba kwa niaba yao, wao pia wapate msamaha. Lakini ingalifikia mtu ambaye hakuungama wakati kuhani mkuu yuko pahali patakatifu mno, ingalikuwa adhara kwake. Hivi kwa hiyo muda hata mwizi mlozi hakuonekana tena. Nanielewa mpendwa? Sanduku, pazia na madhabahu ya dhahabu vilitakaswa kwa damu ya mbuzi kwenye Walawi 16 15 hadi 19 hata 33. Lakini mpendwa, mbuzi mwingine aliye hai alibeba maovu hadi nchi isiyo na watu ambayo tunaita ya Azazeli, ambaye anamwakilisha shetani. Baada ya Yesu kutoka pahali patakatifu mno pa mbinguni, ataweka dhambi zote kwa shetani, kwa sababu yeye ndiye chanzo cha dhambi zote, na atatupwa, atachomwa pasipo kuonekana tena. Hivi hatimaye walitakaswa kutoka kwa dhambi. Walawi 16:30. Huyo kwani akatakasa taifa toka kwa dhambi, na Wote ambao walikuwa wamejiombea msamaha, ambao walikuwa wakiungama wakati kuhani mkuu anakuwa pahali patakatifu mno, wale walipata msamaha, walipata ondoleo. Lakini mpendwa, nikueleweshe tu ya kwamba katika hema ya mbinguni tunaye kuhani wetu ambaye ni Yesu Kristo. Amehudumia katika pahali patakatifu, lakini kuanzia mwaka wa 1844 kwa mwisho wa hizo siku 2300 akaingia kwenye chumba kingine pahali patakatifu mno hivi, na hapo ndipo hukumu ikaanza hivi. Tukielewa picha ya jinsi wana wa Israeli walikuwa wakiishi wakati kuhani mkuu anakuwa pahali patakatifu mno, isingalikuwa muda wa kuiba tena leo, isingalikuwa muda wa kuzini, isingalikuwa muda wa kutamani, isingalikuwa muda wa kufanya huo ubaya ambao ungaliki unaufanya leo. Kuanzia huo mwaka ingalikuwa muda wa kujuta, wa kuomba ili kwamba tutakasike. Hakika kuhani mkuu mahali alipo atuombee, atutakase mimi na wewe. Mtu ambaye angaliki anafanya dhambi leo ni mtu ambaye haelewi kazi ambayo Yesu anaifanya, haelewi nini kinatendeka. Leo ni muda wa kujisafisha, wa kujitakasa, ili kwamba kuhani anapotuombea patakatifu mno tuhakikisha kwamba tumesamehewa, kwa sababu akitoka huko mpendwa, itakuwa imekuwa mwisho. Akitoka huko kabla hujaomba, hujaungama, itakuwa ni hadhara kwako. Ikiwa mtu hakuhuzunika siku hiyo ama kujuta, akitubu dhambi zake, alikataliwa na akatiliwa mbali na wana wa Mungu. Ukisoma Walawi sura yake ni ya 13, 29 hadi 30. Hivi hatima yake ilikuwa ni muhuri siku hiyo. Vivyo hivyo, wakati utakaso umeanza mbinguni, utakapokamilika, hatima yetu itatiwa muhuri. Wakati huo huo, wale ambao watakuwa walikubali Yesu watapaa mbinguni Yesu akija, waovu watakuwa wamepata hasara ya milele. Mungu akusaidie, mpokee Yesu, jitakase anapokuwa katika pahali patakatifu mno. Ikiwa ni kusudi lako, tuombe. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mtetezi na mwombezi wetu. Tupatie neema ya kujuta kwa mabaya yetu na tuyaungame na kuyaacha, tukijikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu, usikose kusubscribe, kulike na kushare kwa watu wengine. Karibu.
Nije kwako.